Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa nchini TAKUKURU imemtaka aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Pride Tanzania Rashid Malima kujisalimisha ili kujibu tuhuma za ubadhirifu wa fedha za kampuni shilingi bilioni 1.8. Naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigadia Jenerali John Mbugo amewaambia wanahabari wanamtafuta kwa kusababisha kufilisika kwa kampuni hiyo, lakini pia wanamtaka ajisalimishe afisa wa mikopo wa chuo kikuu kishiriki cha Dar es Salaam ili ajibu tuhuma za ubadhirifu. Upendo Michael anasimulia zaidi.
Makao makuu ya TAKUKURU jijini Dar es Salaam, wanahabari wakikusanyika hapa kumsikiliza naibu mkurugenzi mkuu ambaye amekuja mahususi kueleza masuala wanayoyachunguza yakiwemo ubadhirifu wa fedha. Kwanza akaanza na aliyekuwa mkurugenzi wa Pride Tanzania Malima ambaye anatajwa kufisadi bilioni 1.8 ambazo zilikuwa zinatumika kutoa mikopo kwa wananchi wenye kipato cha chini.
Tunakumbuka vizuri biashara hii ilianza vizuri, tulikuwa tunaiona hapa Dar es Salaam, mikoani huko Arusha, makao makuu ambako ilikokuwa. Ilikuwa ikisaidia kutoa mikopo midogo midogo hii kwa wananchi. Lakini ghafla baadaye matatizo yalitokea, matatizo ambayo yalitokana na ubadhirifu wa fedha hizi, lakini si ubadhirifu tu, lakini na rushwa ambazo zilisababisha taasisi hii kufa. Na sasa hivi taasisi hii haipo, haiko hai tena.
Kando na hilo la Pride Tanzania, lakini naibu mkurugenzi akabainisha wanamhitaji aliyekuwa afisa mikopo chuo cha DUCE anayetakiwa kujibu tuhuma za ubadhirifu wa fedha zinazomkabili.
Yeye ameweza kukimbia na hela ambazo zilipaswa zitolewe kwa wanafunzi kama ada. Ni kiasi kikubwa cha fedha, na kadri jinsi ambavyo tunaendelea na uchunguzi tumegundua tarakimu zinabadilika. Kwa hiyo nitashindwa kutaja kiasi gani cha fedha ambacho huyu bwana amekimbia nacho, lakini kwa sababu uchunguzi unaendelea na kila baada ya muda tunaona idadi ya fedha inaongezeka.
TAKUKURU imeeleza kwamba imebaini wafanyabiashara wa soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam wanakwepa kodi kwa kuuza bidhaa bila kutoa risiti au kutoa risiti ya bei pungufu ya bidhaa hiyo, jambo ambalo linakosesha serikali mapato. TAKUKURU imeahidi kufanya msako ili kuwabaini wale wote ambao wanafanya mchezo huo na hatua za kisheria zichukuliwe. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.